Eleza kuwa kutakuwa na orodha ya wapiga kura ambayo itatumika katika uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa serikali za vijiji na kamati za mitaa. Ndugu wanahabari, ninayo furaha kukutana nanyi leo hii kuwapa taarifa rasmi ya Watanzania kuhusu kuhitimishwa kwa zoezi la uandikishaji na matokeo ya zoezi hilo. Muktasari wa matokeo ya uandikishaji ni kama ifuatavyo. Jumla ya wapiga kura 31,282,331 wamejiandikisha kupiga kura. Hii ni sawa na asilimia 94.83 la lengo la kuandikisha watu 32,987,579, ambapo wanaume ni takriban 15,236,772, sawa na asilimia 48.71, na wanawake ni takriban 16,045,500,559. Nitarejea. Na wanawake ni takriban 16,045,559. Hii ni sawa na asilimia 51.29. Mwenendo wa uandikishaji kwa kila siku kwa kipindi cha siku 10 ulikadiriwa kuandikisha wastani wa asilimia 10 kwa siku hii ili kufikia lengo lililokusudiwa. Aidha, mwenendo wa uandikishaji halisi ulikuwa kama ifuatavyo. Siku ya kwanza waliandikishwa watu 3,882,994, sawa na asilimia 11.82 ya lengo la siku la kuandikisha asilimia 10. Siku ya pili waliandikishwa watu 2,554,375. Hii ni sawa na asilimia 7.78. Siku ya tatu waliandikishwa watu 2,660,084. Hii ni sawa na asilimia 8.10. Siku ya nne waliandikishwa watu 2,544,844, sawa na asilimia 7.75. Siku ya tano waliandikishwa watu 2,460,664, sawa na asilimia 7.46. Siku ya sita waliandikishwa watu 2,472,605. Hii ni sawa na asilimia 7.50. Siku ya saba waliandikishwa watu 2,971,219. Hii ni sawa na asilimia 9.01. Siku ya nane waliandikishwa watu 3,409,211. Hii ni sawa na asilimia 10.33. Siku ya tisa waliandikishwa watu takriban 3,813,999. Hii ni sawa na asilimia 11.61. Siku ya 10 waliandikishwa watu 4,512,336. Hii ni sawa na asilimia 13.87 la lengo la siku. Ndugu wanahabari, matokeo ya jumla ya uandikishaji kwa kila mkoa ni kama ifuatavyo. Mkoa wa Pwani takriban asilimia 112.61 wamejiandikisha. Mkoa wa Tanga asilimia 110.82 wamejiandikisha. Mkoa wa Mwanza asilimia 106.58 wamejiandikisha. Mkoa wa Dodoma asilimia 104.19 wamejiandikisha. Mkoa wa Iringa asilimia 100.54 wamejiandikisha. Mkoa wa Kigoma asilimia takriban 99.79 wamejiandikisha. Mkoa wa Morogoro asilimia 97.25 wamejiandikisha.
Mkoa wa Songwe asilimia 97.24 wamejiandikisha. Mkoa wa Kagera asilimia 97.22 wamejiandikisha. Mkoa wa Dar es Salaam asilimia 96.80 wamejiandikisha. Mkoa wa Katavi asilimia 96.37 wamejiandikisha. Mkoa wa Shinyanga asilimia 95.46 wamejiandikisha. Mkoa wa Mbeya asilimia 94.26 wamejiandikisha. Mkoa wa Arusha asilimia 93.44 wamejiandikisha. Mkoa wa Kilimanjaro takriban asilimia 93 wamejiandikisha. Mkoa wa Singida asilimia 92.58 iliyokusudiwa wamejiandikisha. Mkoa wa Geita asilimia 92.36 kama ilivyokusudiwa wamejiandikisha. Mkoa wa Ruvuma asilimia 92.35 wamejiandikisha. Mkoa wa Manyara asilimia 90.35 wamejiandikisha. Mkoa wa Tabora asilimia 89.05 wamejiandikisha. Mkoa wa Lindi asilimia 87.06 wamejiandikisha. Mkoa wa Njombe takriban asilimia 85.95 iliyokusudiwa wamejiandikisha. Mkoa wa Mtwara takriban asilimia 84.12 wamejiandikisha kama ilivyokusudiwa. Mkoa wa Mara asilimia 81.94 wamejiandikisha. Mkoa wa Simiyu asilimia 81.78 wamejiandikisha kama ilivyokusudiwa. Mkoa wa Rukwa takriban asilimia 64.58 wamejiandikisha. Jumla kuu ni takriban asilimia 94.83 ya Watanzania kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea wameweza kujiandikisha kama ilivyokusudiwa, ya takriban jumla ya Watanzania milioni 32,987,579. Kati ya hao Watanzania milioni 31,282,331 wamejiandikisha. Hii ni sawa na asilimia 94.83 ya kama ilivyokusudiwa wamejiandikisha. Ndugu wanahabari, kwa ujumla mikoa yote 26 imefanya kazi nzuri sana katika zoezi hili la uandikishaji. Matokeo haya yanaonyesha kuwepo kwa ongezeko kubwa la idadi ya wananchi waliojitokeza kujiandikisha ikilinganishwa na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 ambapo waliandikishwa wapiga kura milioni 19,681,259 tu, sawa na asilimia 86 ya lengo lililokuwa limewekwa la kuandikisha wapiga kura takriban milioni 22,916,412. Mafanikio haya yamechagizwa na uwekezaji mkubwa wa uelimishaji na uhamasishaji katika ngazi zote za muhimu ambazo Ofisi ya Rais TAMISEMI inasimamia. Ofisi za wakuu wa mikoa wamefanya kazi kubwa, kazi nzuri sana. Ofisi za wakuu wa wilaya na mamlaka zote za serikali za mitaa imefanya kazi kubwa sana. Lakini ninyi ndugu wanahabari mmefanya kazi kubwa ya utoaji wa elimu kwa Watanzania kuweza kujitokeza. Ndugu wanahabari, baada ya kukamilishwa kwa zoezi la uandikishaji, orodha ya wapiga kura sasa inabandikwa kuanzia leo katika sehemu za matangazo ya uchaguzi kwenye vijiji na mitaa ili kuwezesha wananchi wakague orodha hiyo ili kuomba aidha kurekebisha majina, kubadilisha taarifa zilizoko katika orodha hiyo au kufuta jina lililoorodheshwa kwa vile aliyeorodheshwa amefariki. Ukaguzi huo utafanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia leo tarehe 21 hadi tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024. Hivyo wananchi wote waliojiandikisha ni muhimu mkajitokeza kuhakiki orodha hiyo. Ndugu wanahabari, napenda kutoa rai kwa wananchi wenye sifa za kuchaguliwa kuwa viongozi wajitokeze Kuanzia tarehe 26 mwezi wa 10 hadi tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka 2024 ili waweze kutimiza haki yao ya kikatiba, haki yao ya kisheria na haki yao ya kikanuni ya kugombea nafasi za uongozi katika uchaguzi huu unaokuja. Zoezi la kuchukua na kurejesha fomu litafanyika ndani ya siku 7 kwa tarehe nilizozitaja. Niwasisitize vyama vya siasa kuhamasisha wananchi kujitokeza na kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ili wananchi waweze kuwa na uwanja mpana wa kuchagua viongozi bora watakaowaletea maendeleo kwenye maeneo yao.